Kwa majina naitwa Nancy Mbai, tuko Bunge la Mwananchi, kaunti ya Nakuru. Jambo langu la kwanza, kama sisi wa Kenya tunashangaa sana na hii serikali, sababu wanasema ya kwamba watoto wanafanya nini? Wanasoma ama wanajenga mashule, lakini hivi majuzi mimi niliweza kuona Turkana kuna shule zimeweza kufunga for 10 years tangu hizi shule ziweze kuvamiwa, hiyo Turkana iweze kuvamiwa na majangili na hizi shule zikaweza kufungwa mpaka sasa hivi, mpaka 2024 2026 hizi shule hazijaweza kufunguliwa. Na ndivyo tunaona hii serikali ambayo iko inasema ya kwamba waliweza kujenga mashule hiyo Turkana, wameweza kujenga mashule mahali kwa hii nchi yetu ya Kenya, watoto wanasoma. Na kama sisi wananchi wa Kenya tunavyoona, mpaka hata nikaona kuna jamaa mmoja aliweza kuongea about hii serikali ambayo iko saa hii, wakasema ya kwamba wanasema eti watoto wanasoma, mashule zimejengwa. Na hii Turkana ukiangalia hizi shule zimebaki mahami, ziliweza kubomolewa na hii majangili. Watoto walitoka kwa hizo mashule, hata hawajulikani wengine wako wapi. So sisi tunaambia kama serikali wasitembee, Sisi tunaona wanazurura na mapesa wakizurura eti nyota sijui nini. Hii nyota sisi tunasema ya kwamba kama Wakenyans waende wajenge hizo shule za Turkana, watoto wafanye nini? Waweze kurudi mashule, wawache kudanganya Wakenya na uongo mwingi yenye haina mbele wala nyuma. Hii serikali imeangusha wananchi wa Kenya na uongo mtupu usiku na mchana. Hakuna kazi ambayo hii serikali ya UDA inafanyia Wakenya, hakuna kazi. Tuache kudanganyana. Asante. Jambo lingine nilimsikia Murkomen, na tukaona hata si kwa ndege peke yake tuliona wanamulikwa wanavyoenda, hata niliona wakiwa kwa gari wanamulikwa mahali wanatembea, mahali wanapita wakienda. Tukaona hata gari ambayo waliweza kupewa, ile gari ile kubwa ile, likaweza kupigwa, ikaweza kupigwa na mawe hapa Kisumu. Hili jambo sisi kama wananchi wa Kenya tunakashifu. Ni nini wanatafutia akina Sifuna? Wanataka kuua akina Sifuna sababu ya nini? Sisi hatujaona makosa ya akina Sifuna na Babu Owino na kurupu ingine akina Orengo. Hatujaona makosa hata kidogo. Kama kuna makosa watuonyeshe. Alafu tumeona tena mikutano zao wanaweza kufanya nini? Kutuma goons. Kutuma goons, wanarushiwa matia kasi na marisasi. Tunashindwa ya kwamba, alafu tunasikia Murkomen anasema anakeuza Kiswahili eti akina Sifuna wanatembea na tia kasi na nini na nini, kujidanganya, kuharibia serikali China. Sasa sisi kama sisi wananchi wa Kenya tunawauliza nyinyi kama serikali sana wewe Murkomen, maana nilikuona ukiongea ukisema ya kwamba ati akina Sifuna ndio wanahusika na hiyo matia kasi na manini. Sasa akina Sifuna ndio serikali, akina Sifuna ndio Ruto, akina Sifuna ndio wako na tia kasi, akina Sifuna ndio wewe Murkomen, Wenye wanapatikana na hizi vitu zenye unasema sijui tia kasi marisasi, Hizi marisasi ziko kwa serikali, wao wanazitoa wapi?
Hawa ni watu ambao, hao ni viongozi ambao ni wa upinzani, hawawezi patikana na hizo vitu zenye unaambia wa Kenyans. Sisi tunakashifu wewe Murkomen vile uliongea jana na juzi. Wacheni kukeuza vitu, mnafanya vitu alafu mnakuja kukeuza, oh ni upinzani ndio wanafanya. Kwani upinzani ndio wako kwa serikali ama ni nyinyi ndio mko kwa serikali? Mwache upusi.
Koro bundles mo
Nataka kuongea jambo lingine kwa hii upinzani yetu.
Koro bundles
Hii upinzani tuliweza kuwaona jana wakiwa wote, na walikuwa kwa kanisa wakiwa wote, na wakaongea maneno yao, tukaweza kuyasikia walivyoongea.
Lakini kosechul to gilore.
Sana walilia mambo ya tear gas. Wakienda kwa mikutano yao ni tear gas. Serikali inawatumia maaskari na goons. Wakaweza kufurushwa hapa Nairobi jana. Sisi kama nchi yetu ya Kenya hatutakubali hilo jambo. Serikali muachie amani upinzani, watembee mahali kokote wanataka kuenda, na mikutano zao, wafanye mikutano zao kwa amani, vile nyinyi serikali mnatembea mkifanya mikutano zenyu. Kwani wamekosa nini? Hii ni Kenya huru. Hii ni katiba inadefend kila mtu atembee mahali kokote anataka na ajiongeleshe, ajisemeshe. Kama ni mkutano afanye na amani. Kwa nini upinzani wakienda kwa mikutano zao? Wewe Ruto, wewe Murkomen, mpaka tuwaambie mukome, mukome. Sisi ni wa Kenya, upinzani ni wa Kenya. Msiwachukue kama ni watu wa kutoka nchi nyingine, walizaliwa nchi nyingine, mnawachukua tu hivi. Na mjue ya kwamba kitu moja, hii uongozi ni uongozi ambayo inakuja leo na kesho inaenda. Hiyo ndio inafaa mkae mkijua. Na uongozi inakuja leo, kesho unakufa, unawacha uongozi. Na unawacha wale wengine wenye umeacha wakiendelea. Kwa hivyo sisi hatutaki machukizano, hatutaki machukizano kwa upinzani. Muache wafanye mikutano yao kwa amani. Hivyo ndio tunasema kama wananchi wa Kenya. Sisi hatutaki maneno, hatutaki vita. Hatutaki vita kabisa. Nimetoka kwa ile jambo. Nataka kuongea kwa viongozi wetu wa Western. Viongozi wetu wa Western ni lazima mkae chini mjifikirie mara moja. Sababu tumeona hii Kenya yetu hii, usipokuwa na chama yako, unakaa kama mtumwa. Na sisi hatutaki kama Western tukue watumwa tena. Tumechoka na utumwa. Nataka niambie watu wetu wa Nyanza. Mnasema ODM ni ya watu wa Nyanza. Hii miaka yote kwa nini mimi sijaiona secretary wa kutoka Nyanza? Ninaonanga tu secretary wa kutoka Uluyani, Uluyani, Uluyani. Kwa hivyo mimi ninajua ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga ni Mluya. Sababu kama yeye sio Mluya, kwa nini anachukua kiti ya General Secretary anapea Waluya? Kama yeye ni Mjaluo basi sawa, wasiape Mjaluo basi tuone. Mwache kujipika kifua watu wa Nyanza. Mwache kujipika kifua. Na mkiendelea kujipika kifua sana ati kumtoa Sifuna, tumeenda. Sisi tumeenda, si ati tunarudi nyuma. Na sisi kama Waluya hatujazoea hatupimwangi kwanza, na hatujazoea kunyanyaswa ama kukaliwa. Sisi Waluya hatukaliwangi.
Mkitukalia ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukiona mumezidi sana tunaenda. Ala. Waluhya tumekuwa miaka mingi sana tukiwa watumwa, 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 watumwa. No. Kwa hivyo Waluhya tukae chini tufikirie, tulete chama cha Muluhya sasa. Chama cha Muluhya kinaitwa chama cha Muluhya. Na kina Wetangula, nataka nikwambie wewe mkiwa na Musalia, mjue kuanzia leo hakuna lenu Western. Sababu maovu inafanyika kwa Sifuna, mumekunja mikia kabisa, mumerudisha kwa matako. Hamutaki kujua ya kwamba huyu ni mtoto yenu, mumutetee. Hata kama hamwezi tetee life, so mumutetee kwa kisiri.